Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali hapa unazungumzia hawa ni dabi ya Kariakoo, Simba na Young Africans, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa mara baada ya kile kilichoweza kutangazwa. Simba amegomea mechi ya dabi ya Kariakoo, Young Africans anasema ya kwamba mechi iko pale pale. Sasa shirikisho la soka Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi wameweza kukaa na kupitia na kuweza kutangaza kwamba mechi imeahirishwa. Sasa wamekwenda kutangaza tarehe mpya ambayo pengine mchezo huo utakwenda kuweza kuchezwa na kila mmoja atapaswa kuweza kukutana katika siku hiyo. Vipi wamefikiaje? Utakwenda kujua ni tarehe gani, utakwenda kujua hapa mahali ambako patachezwa mchezo huo itakuwaje. Kila kitu nimekusogezea hapa, ila kabla tujaendelea kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans pamoja na Simba Sport Club. Bana, taarifa ambayo nimekusogezea hapo nyuma ni kuhusiana na kile kinachoendelea ambapo kila mmoja ameweza kushuhudia shirikisho la soka Tanzania TFF limeweza kutangaza juu ya yale ambao wameweza kuyaadhimia mara baada ya kuweza kutangaza kwamba mechi imeahirishwa, na wameweza kutoa taarifa yao ambapo kila kitu kimeweza kuwekwa wazi juu ya yale ambayo yanayoendelea kwa sasa kwenye mchezo huo, ambapo Young Africans wao wanaonekana kama bado wamekataa kile ambacho kilichoweza kutokea. Ngoja nikusomee ambacho wamekiandika shirikisho la soka Tanzania ambapo na bodi ya ligi, ambapo wameandika taarifa kwa vyombo vya habari. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha leo Machi 8, 2025 ilipitia shauri la klabu ya Simba kuzuiliwa kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo namba 184 wa ligi kuu ya NBC Young Africans dhidi ya Simba Sport Club uliopangwa kufanyika kwenye uwanja huo leo kuanzia saa 1:15 usiku. Katika shauri hilo, klabu ya Simba iliandikia barua bodi ya ligi kueleza kuhusu tukio tajwa hapo juu, huku pia ikieleza nia ya kutoshiriki mchezo huo kwa sababu imezuiliwa kutumia haki yao ya kikanuni kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 kifungu cha 45 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Baada ya kupokea barua hiyo, bodi ya ligi iliwaagiza maofisa wake wa mchezo ambao walishuhudia tukio hilo kutuma taarifa ya tukio haraka ili hatua zilizostahiki ziweze kuchukuliwa, ikiwemo kuitishwa kwa kikao cha dharura cha kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi. Baada ya kupitia taarifa mbalimbali zikiwemo za maofisa wa mchezo na vyanzo vingine, kamati ilibaini kuwa klabu ya Simba wakati ikielekea kutumia haki yake iliyoainishwa kwenye kanuni ya 17 kifungu cha 45 ya ligi kuu haikuwasiliana na ofisa yoyote wa mchezo, timu mwenyeji wala mamlaka ya uwanja kuhusu nia yao ya kufanya mazoezi katika uwanja huo ili maandalizi ya kikanuni yafanyike. Katika taarifa hizo, kamati ilibaini pia kuwa walinzi ambao baadhi walifahamika kwa sura kuwa ni wa klabu ya Yanga walishiriki tukio la kuzuia basi la klabu ya Simba kuingia uwanjani kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 ya kifungu cha 45 ya ligi kuhusu taratibu za mchezo.
Kwa sababu pia bodi ilipokea taarifa ya ofisa usalama wa mchezo ambayo imeainisha matukio kadhaa yaliyoambatana tukio hilo la klabu ya Simba kushindwa kufanya mazoezi na kwamba baadhi ya matukio yanahitaji uchunguzi ambao hauwezi kukamilika kwa wakati. Bodi ya ligi kupitia kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imeamua kuahirisha mchezo tajwa hapo juu kwa mujibu wa kanuni ya 34 kifungu cha kwanza na cha tatu ya ligi kuhusu kuahirisha mchezo ili kutoa nafasi ya kupata taarifa zaidi zitakazosaidia maamuzi ya haki. Bodi itatoa taarifa kamili kuhusiana na tukio hilo na kutangaza tarehe ya mchezo huo mapema iwezekanavyo. Unaona bana, wameweza kutangaza hicho ambacho kinachoendelea. Lakini sasa tumejaribu kupitia katika mitandao ya kijamii kuhusiana kile ambacho kinachoendelea mara baada ya hapa nazungumzia kutangazwa kwa hayo ambayo yanajili. Lakini ukipita katika peji ya Ali Shaban Kamwe anasema ya kwamba kikosi cha Young Africans kitawasili uwanja wa Mkapa saa 11 jioni kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa leo wa Kariakoo Derby. Hakuna kipengele, unaona bana, akiweza kuweka wazi kwamba mechi wenyewe wanajua bado ipo. Lakini ameandika Farhan Kiamu anasema kwamba hapa nadhani ipo haja ya TFF, TPLB, wadhamini wa ligi kuu na klabu zikubaliane waingie gharama kuwalipia mashabiki waliotoka mbali kutizama mchezo huu pendwa, kuzipenda hizi klabu zao za kuupenda mpira wetu usiwe utumwa, kutukubali wadhamini wa ligi kuu, mamlaka za soka na klabu zote mbili watazame namna kufidia gharama za mashabiki walio na taratibu maalum ikiwemo tiketi za safari, lisiti na malazi na tiketi za mechi. Basi angalau tukifanya hivyo tutakuwa tumeutetea mpira wetu. Walai, nje na hapo tutarudi hatua nyingi nyuma kwa utamaduni wa mashabiki kusafiri na kuja kutazama dabi. Kama mashabiki wana vielezo vyao muhimu, basi tufanye huo ungwana, ni wateja wa hii bidhaa ya kuitwa soka. Unaona bana, akiweza kuzungumza hivyo. Lakini Oscar, mchambuzi wa soka, anasema kwamba ukisoma taarifa ya TPLB unagundua kuwa makosa ni kwa Simba, hawakutoa taarifa popote ya kwenda mazoezini. Unaona bana, akiweza kuliweka bayana kabisa kuhusiana na hilo ambalo linalotajwa kwa wakati huu. Lakini Yanga wapingana vikali na taarifa ya bodi ya ligi, wao wanaendelea na maandalizi ya mechi ya leo na ifikapo saa 11 jioni kikosi kitakuwa kwa Mkapa Stadium kucheza mechi ya dabi. Unaona bana, huku wakiweza kusema hivyo kwamba wenyewe muda ni ule ule, hauna kipengele labda ujinacho wewe tajiri. Wenyewe watakuwa uwanjani mida ya saa 11 kuweza kusubiri kupulizwa kwa kipenga cha mchezo huo kama ilivyokuwa kawaida. Unaona bana, ambapo huku taarifa ya hapa nazungumzia si wengine bali hawa ni bodi ya ligi wenyewe wanasema ya kwamba mechi itatangazwa tarehe mpya ambayo hiyo tarehe kila mmoja atakwenda kushuhudia game hiyo itakapokwenda kutangazwa. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia mamlaka zitakuja na tarehe gani ambayo watapanga mchezo huu kwenda kuchezwa. Pengine tusubiri kuweza kusikia taarifa rasmi kutoka katika viunga vya TFF pamoja na bodi ya ligi, watakuja na taarifa ipi. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea.